Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Unaishi na mumeo, unaishi na mkeo, au unaishi na hawala? Huyo unaishi naye, unao ujasiri wa kumwita huyu ni mke wangu? Unao ujasiri wa kumwita huyu ni mme wangu? Au unaishi na hawala? Siku moja alikuja mchungaji kwangu ofisini, anaomba kujiunga na kanisa letu la WCC, awe mmoja wa wachungaji wetu. Kwa hiyo kabla mtu hajajiunga na kanisa huwa namuuliza maswali mengi. Na moja ya maswali ya historia ambayo nauliza, naambia nipe historia ya ndoa yako. Umeoa lini? Mimi aliniambia nimeoa mwaka 86. Okay. Tuna watoto wangapi? Tuna watoto watano. Mmeishi wapi na wapi? Mmefanya nini na nini? Ananieleza kila kitu. Mlifunga wapi ndoa? Kusema kweli sio kwamba tulifunga kama kuna mahali tulifunga. Tulianza tu kuishi kama mke na mume. Basi ndo tumeendelea vivyo mpaka sasa hivi. Nikamuuliza, kwa sababu huyu ni mchungaji ambaye anahama kutoka kanisa lingine anataka kuja kanisani kwangu. Nikamwambia, kwa hiyo umekuwa mchungaji kwa miaka mingapi? Akasema nimekuwa mchungaji kwa miaka 18. Umewahi fungisha ndoa? Akasema ndiyo, nyingi tu. Nikamuuliza, wewe unaanzaje kufungisha ndoa wakati wewe mwenyewe huna ndoa? Wewe mwenyewe unaishi na hawala. Akashtuka. Lakini nani mke wangu? Mke wangu kwa kigezo kipi? Hapa kuna watu ambao wanaishi na waume zao, wanawaita waume zao. Kuna watu wanaishi na wake zao, wanawaita wake zao. Hata mahali hajawahi kutoa. Hata mahali hujawahi kutoa. You claim to be his wife. How? Eti kwa sababu ulimpa mimba akiwa shule. Kwanza ulimkatisha masomo. Unakosa la kwanza. Ulimkatisha masomo, akaacha masomo, akalea mimba, akazaa, wazazi wake wakamfukuza. Hatuwezi kulea mtoto ana mimba. Nenda kwa huyo aliyekupa mimba, ndo akaja kwako, ndo ukamkumbatia, ndo tayari amekuwa mkeo. Leo mpaka watoto wako chuo kikuu, hamna ndoa. Nataka niwaambie hivi, kama unaishi na mwanaume hujafunga naye ndoa, huyo sio mumeo. Narudia tena, kama unaishi na mwanaume na hujafunga naye ndoa, huyo sio mumeo. Kama unaishi na mwanamke na hujafunga naye ndoa, huyo sio mkeo. Unaishi na hawala. Unaishi na hawala. Nilimrudisha yule mchungaji. Walikuja watatu. Yaani katika wote waliokuja watatu walikuwa hawana ndoa. Yaani wanaishi tu kinyemela nyemela na wanawake waliowachukua. Nikawarudisha. Mmoja ilibidi aende akaacha kazi, akarudi kwao, akatafuta mchungaji, akamwelezea, nikaongea na ule mchungaji, akamuunganisha, wakaanza kuandaa ndoa, ikaandikishwa, tangazo likatoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, baadaye wakafungisha ndoa, akaoa. Baada ya miaka 30 ya kudhani yuko kwenye ndoa, anakuja kuoa watoto wakiwa chuo kikuu. Ndoa akarudi na cheti cha ndoa. Nikamwambia sasa umeoa, unaweza kuwa mchungaji. Hapa kunao watumishi wengi wanahubiri, wanaongoza makanisa, hawana ndoa. Kunao wazee wa kanisa wengi, ni wazee wa makanisa, wanatoa matangazo, wanasema injili zote, hawana ndoa.
Leo nimetumwa kama Yohana Mbatizaji. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito. Palipo bomoka bomoka pasawazishwe, palipo paluza paluza pasawazishwe. Yesu anarudi. Mara nyingi tunawashutumu wazinzi, lakini nataka ni frame vizuri uone uzinzi ni nini, tafsiri ya uzinzi. Uzinzi ni kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mme wako wala mke wako kihalali. Kwa hiyo unaposema huyu tulichukuana tunaishi naye, uhalali unatoka wapi sasa hapo? Nini kimehalalisha kwamba huyu ni mkeo? Agano lilitoka wapi? Lilitoka lini? Kwa hiyo nawakaribisha kwa Bwana Yesu. Ngia zao na Kristo Yesu, mimi na miaka 30 kwenye wokovu, bado njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, weke mambo sawa. Tengeneza. Lakini nataka niongee kidogo kuhusu wanawake. Kwa sababu mimi nimefanya utafiti, wanaume wengi ndio hawataki kufunga ndoa na huyo mwanamke. Wamama wengi wao wanajitahidi kubembeleza. Bwana basi twende, wazazi wamesema wako tayari hata bila mahali, twende. Twende tukajitambulishe, tufuate taratibu, tufunge ndoa. Wanaume wengi hawataki kufunga ndoa na mke anayeishi naye, anayemuita mke. Hawataki. Wamama kweli si kweli? Lakini jibu ni kwamba shida haiko kwa hao wanaume, iko kwa wanawake. Ukimwona mtu umekaa naye na hataki kuingia agano na wewe la maisha, kuna kitu amekiona kwako kinachomfanya akwame, asite. Nisije nikaingia kichwa kichwa, nikaingia naye agano, baadaye nikajuta. Ni bora tukae hivi hivi ili siku likibuma kila mtu anabeba begi lake anaondoka na hamsini zake, kuliko nikafanya agano na mtu kama huyu alafu siku mambo ya kichachamaa nabakia kujuta na kifungo ninacho. Kwa hiyo wamama, jiulizeni ni wapi ulipoangukia. Wanaume wengi nilioongea nao wana mashaka. Hasa mimi ningekuwa nimeshamuoa siku nyingi, lakini kwanza tu ni ile watoto tumezaa, sitaki kusumbua watoto. Mnaishi kwa uzi wa watoto. Kilichounganisha ndoa pale, hiyo inayoitwa ndoa, ni uzi tu wa watoto. Ukitoa watoto hamna. Na sio kwa wanaume tu, hata wanawake. Wanawake wengi ndo kabisa, yani wanawake wengi wako kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Basi, yani isingekuwa hawa watoto. Kuna wengine wanasema sasa mimi natusubiri subiri tukue tu kwanza. Yani ni kauzi kembamba kwa watoto. Na washauri kwamba tengenezeni. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kutengeneza. Ongeeni mume, kama kuna matatizo mke anayo, mweleze. Mweleze kwamba mimi na shida hii na hii. Kama unaogopa kumweleza, peleka kwa watumishi, makansela, hasa makansela. Wakae na mume na mke, waeleze matatizo ya pande mbili zote, matatizo yatatuliwe. Haya, process zianze, mapenzi moto moto yaanze, mke na mume halali. Kwa sababu roho, hali ya moyo inaambukiza. Ninyi mtachukuana, watoto pia watachukuana, wajukuu pia watachukuana. Hali ya moyo inaambukiza. Mwanamke aliyepata mimba kabla ya ndoa, kuna 90% binti yake pia atapata mimba kabla ya ndoa.
90% possibilities, chances. It's only 10%, ni 10% tu ndio mtu anaweza, mwanamke akapata mimba nje ya ndoa, alafu baadaye akija kuzaa watoto pia wasipate mimba kabla ya ndoa. 90% mwanamke aliyepata mimba huko zamani, mtoto wake pia atapata mimba kabla ya ndoa. Na ukitaka kufuatilia, wewe fuatilia tu wanawake wote waliowahi kuzaa zamani nje ya ndoa, fuatilia hiyo trend uone watoto wake pia maisha yao yakoje. Utakubaliana na mimi ni 10% tu ya watoto ambao mama zao walipata mimba kabla ya ndoa na wao hawajapata mimba mpaka anaolewa. Hali ya moyo inaambukiza. Fuatilia wazazi wanaume ambao siku za nyuma alikuwa na wanawake, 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 wanawake. Fuatilia miongoni mwa vijana wake, utakuta spiriti ile ile huwa inatembea kwa vizazi vinne: kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Lazima uamue kuivunja. Kama mama ulipata mimba kabla ya ndoa, yani natakiwa uwe na siku za maombi kabisa za kufunga, kuwafunika watoto wako, yale yaliyotokea kule yasitokee kwako, kwa sababu bila kuvunja hizo roho, hali ya moyo, kuna roho zinazoambukiza, zinatoka kwa baba zinaenda kwa kizazi kinachofuata, kitoka kizazi hiki kinaenda kizazi kile kingine. Ndio unakuta kuna historia, babu yao alikuwa mlevi, tena baba yao naye ndo kabisa, tena huyu mtoto ndo usiseme, ilitoka kule kizazi cha nne. Ikifika kizazi cha nne inakatika. Kwa mfano kama pombe, kama kizazi cha kwanza kilikuwa na pombe, ikaja cha pili pombe, mwingine naye akaja akachukua pombe, ikifika cha nne hakuna, haiwezi kwenda kizazi cha tano, inakatikia kizazi cha nne, itakatika pale, alafu inahamia kwenye kitu kingine. Kama ilikuwa pombe, basi inahamia kwenye wizi, au inahamia kwenye uasherati, inahamia kwenye uzinzi na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.